E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Wa mtu ambaye
Tuko hapa na Mwijaku. Kuna hii video bwana ya Mwijaku ambayo inasambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku bwana mara ya kwanza kabisa aliwezaga kufanya interview na kusema kwamba Aziz Ki si mtu mwenye hadhi ya kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto. Aziz Ki hafai wala haendani, hana hadhi ya kuwa na Hamisa Mobetto, si vitu vya Hamisa Mobetto. Mwijaku akasema kwamba Hamisa kashavuka level za watu kama Aziz Ki, level za mwanaume kama Aziz Ki si vitu vya Hamisa Mobetto, na akasema haitokaa itokee Hamisa na Aziz Ki wa date. Sasa wakaunganisha tena na video ambayo jamaa yuko barabarani anasema ndoa tunayo, Aziz Ki anamuoa Hamisa, Hamisa nenda kamtunza Aziz Ki. Lakini pia wakaja tena watu wakachukua tena video ya Mwijaku akiwa kwenye harusi ya Hamisa siku ya jana ambapo alikuwa akipiga dua na nini na nini. Sasa watu wakaanza kusema huyu jamaa bwana ni mnafiki Promax. Huyu si ndo alisema kwamba Hamisa hafai, Aziz Ki hafai kuwa na Hamisa.
Rafiki wa mtu ambaye yuko tayari kushare naye kitanda. Nikimwangalia Aziz Ki juu mpaka chini, hana hadhi hata kidogo ya kuwa na mtu kama Hamisa Mobetto. Kwa nini? Sio type ya wanaume anaotaka. Hela kaka. Ndio nakwambia, sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka. Mimi nisikilize mimi hapa.
A few moments later.
Katulie kwenye ndoa yako Hamisa, kamtunze Aziz Ki yule pale. Mungu Baba, anaolewa Hamisa yule pale, anaolewa yule pale, dereva yule pale, Hamisa anaolewa. Umemwona Hamisa anaolewa, anaolewa.
Kapata tunda mtini, tunda mtini. Kapata tunda mtini Azizi. Tunda limenawiri. Mungu ampe maisha marefu Aziz Ki. Sisi wote hapa, wote hapa na rais wetu wote, na huyu hapa kijana alioshona suti, wote sisi ni Yanga.
Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hii haina comeback. Anasema ni kama anasema kwamba ni kama Juma Lokole kwa Jux. Aisee, nimejua kucheka aisee. Kwa sababu kwamba huyu dingi bwana sio wa kumwamini kabisa. Yaani ogopa mtu kichwa chake hakina kichogo. Yakasema kwamba Mwijaku ni Zebedayo aliyechangamka. Kwa sababu kwamba ila Hamisa bwana hajawahi kupata ndoa. Hivi Hamisa anasema hivi Hamisa hajawahi kupata ndoa? Kwa sababu kwamba ya kama wewe tu. Kwa sababu kwamba hunyakua wa wenzake na bado amenyakua, kwamba na bado amenyakua tu bado na kutambulishwa hadharani hatambulishwagi. Sasa hii ndiyo tunajua hufichwa fichwa. Kila mwanaume Hamisa amewahi lala naye ni kufichwa tu kama dawa za kunguni. Na Diamond Platnumz alienda mpaka kwa mganga ili atambulishwe hadharani, lakini haikuwezekana. Yakasa pia kwamba kuwapa shida watu tu siku ya kufa jamani, kufunga mdomo na goma, kila ukifunga mdomo na goma. Yakasa kwamba yani mitandao bwana, ukitaka kuyabeba mitandaoni utapasuka kichwa. Bora umewapa watu ushauri tu wa ukweli. Yakasa pia kwamba walahi mbinguni kuna watu tutakuwa kwamba walahi mbinguni kuna watu tutakuwa wengi. Yakaja akasema kwamba kakake na Hamisa kamdomo. Yakasema pia kwamba huyu baba bwana leo akilala atakoroma sana na kujamba hadi majirani zake wa nyumba ya pili, nyumba ya saba wataamka. Kwa sababu kwamba mume wangu lima tu viazi, anasema hizi aibu sitaziweza, nitajinyonga bure. Yakasema kwamba hao ndio binadamu kweli, usinene ukamala. Huyu akaja akasema kwamba binadamu bwana vigeugeu sana. Huyu akasema kwamba ila nyie kazi zenu ni ngumu sana isee. Sisi wote hapa ni Yanga. Huyu akasema pia kwamba huyu akiulizwa atasema sio yeye, anasingiziwa. Kwa sababu kwamba Mwijaku na Juma Lokole baba yao ni mmoja, hawana tofauti. Kwa sababu kwamba Mwijaku bwana baba mnafiki sana huyu.
Yakasema pia kwamba tunaomba na picha yako. Huyu akasema kwamba binadamu bwana, tumeumbwa kujisahaulisha sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna utofauti kwenye Uyuda. Kwa sababu kwamba ila maisha bwana si mlimkataza huyu kufuatilia mambo yake. Kwamba ila maisha bwana si alimkataza huyu kufuatilia mambo yake tena kwenye comment tu hadharani, lakini leo anajichekesha kwenye mahali kama kapata naye mgao, kama ng'ombe kichwa, kama mjomba kichwa. Maana gani huyo? Yakasema pia kwamba kaka mnafiki sana huyo. Kwa sababu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimechoka kuyashuhudia haya. Akaweka emoji za kulia. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli Mwijaku ni hatari. Huyo akaja akasema nyie, ila huyu baba, kwa sababu kwamba yani huyu jamaa na Juma Lokole, yani kila kitu ni mle mle. Ni kama tu Juma Lokole alivyoongea kwa Jux. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi jamani. Mwijaku anazingua sana jamani kaa. Kwa sababu kwamba huyu mzee wa kuchapwa. Kwa sababu kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba yani Mwijaku bwana ni mnafiki, kwamba ni mnafiki hatari. Kwa sababu kwamba yani kwa kweli bwana nimeamini aibu tumeumbiwa binadamu, lakini huyu mtu hana aibu kabisa. Kwa sababu kwamba huyu ndo anafanya waliosoma wote ni waone malofa, walahi tena. Nini hiki sasa? Yakaza pia kwamba anasemaje? Anasema Juma Lokole na huyu jamaa kuni zao ni moja. Yakaza pia kwamba baba mkavu huyu lo. Kwa sababu kwamba kaenda na kwenye sherehe jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hala. Huyu akasema pia kwamba eti wote unaotuona hapa ni Yanga. Huyu akasema kwamba simpendi huyu mbwa, baba anaropoka sana huyo kamdomo. Ila DC bwana, cha msingi apate tu asipite kwenye njia kwamba cha msingi tu kwamba ila DC bwana, cha msingi usipite kwenye njia zake tu utafeli. Huyu akasema kwamba huyu kichwa mviringo huyu basi tu aishi zake. Hamisa na Zailisa ni chama moja, wanipe notisi zao nizipitie kwanza ili nisije nikafeli. Huyu akaja akasema kwamba ila huyo babu bwana atakufa mdomo wazi jamani kaa. Akasema kwamba dai la nchi bwana. Huyu akasema pia kwamba ila Mwijaku du. Kwa sababu kwamba nimecheka kama fala. Huyu ndo adui mkubwa. Najua hata Hamisa Mobetto atakuwa anajua jinsi ya kuishi na maadui zake vizuri. Haya bwana. Huyu akaja akasema mashallah, ila huyo baba bwana wa kumsamehe tu maana hajui alitendalo.